Na tukirejea kwenye siasa, viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza wamemtaka Rais Uhuru Kenyatta kutowasukumia Wakenya kiongozi, wakisema hatua hiyo huenda ikazua vurugu nchini. Viongozi hao walisema hayo Trans Nzoia walipopeleka kampeni yao, ambapo walizidi kumrai kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka kujiunga nao. Kiongozi wa chama cha Ford Kenya Moses Wetangula na seneta wa Tharaka Nithi Kithure Kindiki waliongoza kampeni hizo maeneo ya Endebess, Twiga, Moi's Bridge na kwingineko Trans Nzoia katika harakati za kupigia debe muungano wa Kenya Kwanza. Walitumia majukwaa hayo kumrai kinara wa Wiper kuingia Kenya Kwanza, wakidai kwamba kambi ya Azimio haiaminiki. Aidha, walimtahadharisha Rais Uhuru Kenyatta dhidi ya kujihusisha moja kwa moja na siasa za uchaguzi wa urais mwaka huu, wakisema huenda hatua hiyo ikawagawanya Wakenya. Vinara wakuu wa Kenya Kwanza, naibu Rais William Ruto na kinara wa ANC Musalia Mudavadi wako nje ya nchi kwa ziara ya siku 10.
Bwana Mutua, your being with Raila Odinga does not give you the license to besmirch, abuse and denigrate Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka is a respected former vice president of Kenya.
And we tell them to respect former Vice President Kalonzo Musyoka. And if they don't want to work with him, Kenya Kwanza is ready to work with Kalonzo Musyoka. Si namna hii?
Achie wananchi wenyewe wachague president wao. Mambo ya project ya Raila, wakulima wananchi wamekataa. Mtakubali project? Mtakubali project?